Junja TV، إذا أعجبك الفيديو فلا تنسى الاشتراك في قناة Junja TV.
Allahu alayhi wasallam wa ba'd. Ikhwati fillah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Mawinda, muda huu mgumu, kwa hiyo uanze kutulia wewe mwenyewe ili tupate kuongea, matumbo yako vingine. Ndugu zangu, bila shaka tumekutana hapa kufanya dua ya wenzetu alokwisha tangulia siku kadhaa huko nyuma. Kidesturi zetu au kimazoea ni siku 40 watu hukutana kufanya kumbukumbu na maombezi kwa ajili ya wenzetu. Mimi nitaongea maneno mawili, moja la Allah subhanahu wa ta'ala na usia mwingine kutoka kwa Rasulu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu anasema akituambia sisi sote, iogopeni siku ambayo mtakuja kurejeshwa kwa Allah tabaraka wa taala, na muwe mwenye na yakini ya kwamba kila nafsi itahesabiwa yale aliyoyachuma na wala hutodhulumiwa. Umeibwa, umeiba, utapewa haki yako ya kuiba. Umechukua cha mtu, pia utapewa haki yako ya kupora cha mtu, na umefanya jema, utalipwa jema lako. La msingi tujiandae na siku hiyo ambayo sisi sote tunataraji kuanzia sasa hivi. Inawezekana baada ya chakula tukasikia Bwana Mawinda wa jina wangu huyu Muhammad, inna lillahi wa inna ilaihi rajiuna. Si maneno ya kushangaa, ni kazi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ukizaliwa ujue kinachofuata kifo, ukiumwa kinachofuata kupona. Huwe na kanuni hizo. La mwisho ni wakumbushe ndugu watoto, ndugu wa marhum. Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, innal mayyita yuudhihi fi qabrihi ma kana yuudhihi fi baitihi. Hapa ndugu zangu tumejisahau kabisa. Rasulu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatutaka tuseitue hivi. Kwanza anasema kwa hakika maiti yeyote yule aliyokufa kule kaburini huwa anakerekwa, anachukia kwa mambo yale yote ambayo alikuwa anachukia kipindi akiwa hai. Mfano, Bwana Mawinda kaka yake baba yake amemwacha akiwa na hali nzuri, ni mtu mwema. Baada ya umeshaondoka wazee wako, umeanza kubadilika, kwa sababu unasema mie hakuna mtu tena wa kumwogopa. Unaanza kuwa mtu wa hovyo hovyo. Laana zingine zinatufikia hata kama wazazi hawapo, hilo ulitambue. Na wengi sana hupata laana hii. Alikuwa mtu mwema, wazazi wake wapo, wazazi wakishaondoka anasema sasa hivi mimi kidume, hakuna wa kunizuia. Ndugu yangu, laana za mzazi wako zinakufikia hata kama ameondoka hapa duniani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kusema hayo, naomba yazingatiwe, yafuatiliwe. Nimepewa fursa ya kumsimamisha ndugu yangu, kaka yangu huyu Muhammad Rajab Chande. Yeye ni katibu wangu katika idara ya mambo ya dini. Ndugu yangu, karibu.
Shukran. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in.
Junja TV، إذا أعجبك الفيديو فلا تنسى الاشتراك في قناة Junja TV.